Ala Muhammad.
Ni kawaida ya watu baada ya kumkosa ndugu yao na kumstiri, basi huwa wataka kumfanyia mambo mengi, mambo ambayo yatakuwa ni yenye kumnufaisha kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la kusikitisha ni kuwa baada ya kumkosa ndugu yetu na kumswalia na kumzika, huwa hatuna la kumfanyia ila ni sisi kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kwenye wema, na pia Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Lakini kitu muhimu ambacho ni chenye kumstiri na kumsaidia ndugu yetu kama yule ni amali zake zile mzuri ambazo ameweza kuzitekeleza katika dunia hii, na yako mambo mengine ambayo pia ni yenye kumsaidia ndugu yetu kama yule, mambo ambayo yameelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi pale alipotuambia, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, pindi akifa mwanadamu basi amali zake zote hukatika. Swala ya katika, huwa hawezi tena kuswali. Zaka huwa hawezi kutoa zaka tena. Saumu Ramadhani huwa hawezi kufunga. Haji kwenda kuhiji huwa hawezi tena kuyafanya hayo, kwa vile kuwa tayari ashafariki. Illa min thalathin, Mtume Muhammad akasema isipokuwa kuna amali tatu hizo ambazo huwa zikiendelea, na kila zikiendelea huwa ni sababu ya yeye kupata thawabu na kusamehewa makosa yake. Sadaqatin jaria, jambo la kwanza Mtume akasema ni sadaka yenye kuendelea. Ni mfano mtu akawa alichimba kisima, kisima kama kile kikawa ni chenye kuwanufaisha watu, watu ambao walikuwa hawana maji wakawa ni wenye kupata maji na kunywa maji kupitia kisima kama kile. Sasa thawabu zake moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kuwa huwa zikimmiminikia ndugu yetu kama yule ambaye ameweza kuifanya kheri kama hiyo wakati alipokuwa yuko hai. Wa ilmin yuntafa'u bihi, na elimu yenye kutolewa manufaa. Bimaana ndugu yetu kama yule akawa amesomesha, basi kila ile elimu ikitolewa manufaa au ikifaidisha umma, tayari inakuwa ni sababu ya yeye kupata thawabu kule kule aliko katika Darul Barzakh. Wa waladin salihin, na kijana mwema, yad'u lahu, akawa ni mwenye kumwombea dua. Pia kijana mwema kama huyu atakuwa ni sababu ya yeye yani kusamehewa makosa yake. Lakini la kusikitisha ni katika upande wa waladin salih. Je, ndugu zangu watazamaji, ni wangapi watu ambao wana watoto ambao ni wema? Moja kwa moja tutasema ya kuwa ni wachache wetu ambao wana watoto ambao ni wema, kwa sababu mtoto kuwa mwema ni malezi. Mtoto kuwa mwema ni kupelekwa madrasa na kuweza kuijua dini yake, kumjua mtume wake, kumjua Mola wake, kuijua dini yake, kujua Uislamu wake, kujua akhlaqi za kibinadamu. Lakini iwapo leo tutakuwa hatuna nafasi ya sisi kuwaelimisha watoto wetu kwa kisingizio ya mashule, basi bila shaka tujue ya kwamba sisi tutakuwa tumefeli katika upande wa watoto wetu, na wala hatutopata mtoto ambaye atakuwa ni mwenye kutuombea dua. Kwa hivyo tupenda tuchukue nafasi hii kuwaambia wale wahusika wa mambo ya taalimi wote kwa upande wa secular, tupenda tuwaambie tafadhalini, hebu kaeni chini muangalie ni njia gani ambayo mtaitumia ili watoto wetu wapate kumjua Mungu wao au wapate kuijua dini yao, kwa sababu mtoto hawezi kupata ilmu ya kisawasawa iwapo atakuwa kwa wiki anasoma siku moja peke yake, Jumapili peke yake. Hii ndiyo ambayo tumebakishiwa sisi kuwasomesha watoto wetu katika madaris. Ni jambo la kusikitisha na visababu za kutufanya sisi tuache kuwasomesha watoto wetu katika madaris na tuwapeleke katika mashule ni sababu ambazo kwamba si za kimsingi. Na moja katika sababu hizo ni kuwa eti watoto hawawezi kumaliza syllabus iwapo Jumatatu mpaka Ijumaa watoto ikifika saa 10 watakuwa ni wenye kwenda majumbani. Hili si jambo la ukweli, kwa sababu yako baadhi ya mashule Wanasomesha kuanzia saa 1 mpaka saa 8, na Jumamosi, Jumapili wanaenda madrasa watoto, na wanafaulu katika mitihani na syllabus wanamaliza. Na mashule kama hayo wametoa mpaka madaktari, wametoa wasomi wa kisawasawa. Kwa nini kwa shule hizi mbili tatu waweze, kwa mashule mengine msiweze kukamilisha syllabus, ikawa mpaka watoto waache kusoma dini yao? Hili insha Allah tutakuja kulizungumza zaidi pale tutakapokukaa pamoja na wakuu wa elimu na tutakapokukaa pamoja pia na wasimamizi wa mashule insha Allah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.